Kufuatia kuwepo kwa ubovu wa miundombinu wa kituo kikubwa cha magari ya abiria mjini Geita, uongozi wa halmashauri ya mji wa Geita umesema tayari hatua za awali zimeshafanyika ili kuanza ujenzi huo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Geita Bwana Yefred Myenzi akiwa katika mahojiano maalum katika kipindi cha Storm asubuhi leo Agosti 8 amesema tayari eneo limeshatengwa na kwamba wapo hatua za mwishoni.
Uendelezaji wa miji ikiwemo mji wetu. Wa wenzetu wa jiji la Mbeya wana programu ambayo inahusisha ujenzi wa barabara, masoko pamoja na machinjio, lakini kwa mji wetu package iliyopo ni ujenzi wa barabara ya lami ambayo inaendelea kwa kilomita 17 katikati ya mji pamoja na huo ujenzi wa stendi mpya pale Magogo. Kama ulivyoona tayari mikataba imeanza kusainiwa, ina maana na sisi tunachosubiri hapa ndani ya aidha wiki hizi mbili kutakuwa na zoezi la kusaini mikataba na mkandarasi ataingia kazini kuanza ujenzi rasmi wa stendi katika kipindi cha mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya mwaka tunaamini tutakuwa na stendi mpya ya kisasa kwenye eneo la Magogo ambayo itakuwa ina huduma zote muhimu, kiacha majengo ya kisasa ya stendi, lakini maduka, maeneo ya biashara, kule kutakuwa na vituo vya mafuta na mambo mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa shughuli za kibiashara. Kimsingi utakuwa ni mji wenye kivutio sana.